J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Kwa jina naitwa Dadi wa Madadi, Dadi Yanga, Dadi wa Madadi. Kuzungumzia Dadi wa Madadi, yani ni mtu mbadi, ni mtu mzito. The King Daddy.
Vipi, mbona unakunja ndugu yangu, kuna nini?
Hujui kama leo ni Key Day leo, Key Day. Nawakilisha Key Day kuanzia Funguo mpaka Vinjunga.
Ujasiri wa kuja na vinjunga vya aina hii mnavitoa wapi?
Najiamini kwa sababu ni timu yangu iko vizuri. Najiamini kwa sababu nimekuja kushangilia Dar es Salaam Young Africans, the King Young Africans. Umati wote umekuja kuangalia Dar es Salaam. Yaani leo ni sikukuu ya Yanga Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe.
Mnashinda magoli mangapi leo?
Nashinda goli 3. Dakika ya 9 Aziz Ki anapiga shoot kali sana la kumchanganya golikipa mpaka anakaa chini kujiuliza huyu ni malaika au ni mtu ambaye ameshukwa. Alafu dakika ya 16 anapata foul pale Mudathir Yahya anakunjuka shida ni foul ya maana, golikipa anashangaa, jamani hii ni Yanga ndio sikia mimi au ni timu gani?
Sawa, ukiangalia katika historia mna miaka 25 huko nyuma hamjaweza kufika katika klabu bingwa kufuzu. Leo mnaona matoboa.
Ndugu mtangazaji, kwa sababu mpaka nimefika hapa unajua kwa sababu gani? Wewe ukiangalia tu ugenini, niko kama nyumbani. Tumeenda mashabiki zaidi ya 500. Umeelewa? Alafu ukiangalia sasa hivi tuko mashabiki zaidi ya 1775. Hebu niambie, nitashindwa kutoboa? Alafu kwanza nina uhakika nimempiga 2 na kuja hapa nampiga 3, kijumlisha inakuwa 5-5 zile zile.
Wanasema kwamba mpira dakika 90.
Mimi si mpaka dakika 90, mimi dakika 9 kama nilivyokuambia. Dakika 9 sisikia namtungua golikipa mpaka nakuona mawingu, najiuliza huyu ni malaika au mtu ambaye ameshushwa. Dakika ya 16 Mudathir Yahya anapiga faulu hatari sana, inamchanganya golikipa mpaka anaomba sabu.
Sasa unatamani leo kuwa nani aingie katika kikosi cha leo?
Wote wa timu yangu waingie. Timu yangu mimi na kikosi kuanzia cha kwanza mpaka cha pili, timu yangu yote ni nzuri. Siwezi nikasema nani aingie nani asiingie. Mwalimu atachopanga kikosi cha kwanza ni hicho hicho, kikosi cha pili ni hicho, kwa sababu wachezaji wote wanalingana na wachezaji wote wana uwezo tosha. Kwa hiyo nikisema nani aanze, hapana, wachezaji wote, kwa sababu mimi timu yangu haina mfumo wa kusema kwamba sitoke tu anashinda. Mchezaji wote anashinda, mpaka fullback anashinda. Ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Young Africans the King Tanzania. Tanzania nzima. Angalia watu waliokuja zaidi ya watu 287 56 wamekuja kuangalia Dar es Salaam Young Africa, timu Kongo, timu kubwa, timu ambayo ina wenyewe ukishangilia, ukiangalia unavutiwa, unajisikia raha.
Sawa, lakini pia ukiangalia katika mechi hii ya leo unatamani Skudu angeingia katika mechi hii?
Skudu Madubela, mtu mbadi, mtu mwenye udambu udambu akipigia hapa afu kama anaisusa hivi yani afu na Skudu Madubela mtu mbaya. Skudu kwa mfumo wa timu jinsi ilivyo, Skudu na panapo kwenye dakika kama 37 hivi anaingia Skudu Madubela anawachanganya, anapiga zile vibaskeli vya pembeni vile, anaitupa pembeni kule, anamwangalia mtoto mmoja anaitwa Mzize mwenye anajiita jini lile, likikupa mwili likitungua, nimepiga shuti kipa anachanganyikiwa. Mimi na kikosi kipana.
Kitu gani ambacho wewe kama shabiki umekimisi kutoka kwa Skudu?
Kikudu Skudu mekimisi cha kwanza mbwembwe zake, umate umate, ule mpira anavyofanya fanya, anavyochengenya chengenya hivi, akipiga mitungi yake.
The big, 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 big team, big team.
Sawa, unawaambia nini Al Merrikh kuelekea mechi hii?
Wasikize tu kichapo, kichapo, kwa sababu mimi Yanga sicheki na nyani. Mimi nikikutana kitu na chapa, ni mwendo wa maua maua kung'ang'aa. Sisi hatuchezi pira la mazungumzo, tunacheza pira la vitendo uwanjani. Wewe mwenyewe unaona. Timu yote inakutana Yanga sasa hivi inachanganyikiwa.
Wewe timu umesema kwamba mchezi timu ya unaona timu gani au klabu gani ambayo
Ndugu zetu upande wa pili, maneno mingi, maneno mingi.
wa pili wakina nani hao?
Hawa ndugu zangu wanacheza kesho wale marehemu ambao sijitambua. Marehemu wasiojitambua. Ndio maana nikamwambia leo kuna harusi, kesho kuna msiba.
Kwamba kesho unaona watakufa ngapi hapa na ukiangalia uwanja.
Wanapigwa mbili, wanapigwa mbili. Washasema eti oh, sisi kule tumetoa tu tunakuja kudefense, kuna nini taifa toki mtu. Tusiweke nadharia za kizamani. Maisha yanaenda arudi nyuma. Sisi tunampiga mtu huko kwao mpaka nyumbani kija tunampiga. Jihakikishie nje, ukija ndani unakuwa na uhalisia mzuri wa kufanya wa kumchapa mtu goli nyingi.
Kwa hiyo walivyotoka siku ile 2-2 walifeli.
Walifeli. Walifeli. Kiufupi bwana Simba natamani hata wangeniita mimi niwashauri jinsi gani ya mfumo wa kuichezesha timu ile, Kwa sababu kwa bahati mbaya wale mimi naweza nikasema si nimchukue Ally Kamwe akaifundishe ile timu, kwa sababu ile timu haina mfumo mzuri. Sasa na Ndondo Cup, yani butubutu, kama unachukua mchezaji uwe shilingi 50,000, mchezaji uwe shilingi 60,000, yani hamna mfumo wote, mchezaji ndio hivyo hivyo tu. Unaelewa? Kwa hiyo nikizungumzia Yanga naizungumzia timu kubwa, haiwezi kufananishwa na timu yote. Yanga sasa hivi the King Dar es Salaam Africans, ndio maana inaitwa Dar es Salaam Africans. Timu kubwa, timu kongwe, ni timu yenye uwezo, haiwezi kufananishwa na timu yoyote Tanzania.
Sawa, asante sana.
Ashukuru.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.